Habari. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima, hivyo tumekutana hapa leo. Lengo la mkutano huu ni kutaka kuongea na wanayanga na wanamichezo kwa ujumla kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa kuitikia wito huo. Tukienda kwenye swala la uchaguzi moja kwa moja, ratiba yetu leo ile roadmap, kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF imeconsider rufaa yake na imemrudisha tena kwenye mchakato. Huyu anaitwa Engineer Mustafa Himba, yeye amerudishwa. Kwa hiyo hatuna mabadiliko makubwa sana. Moja kwa moja naomba nisome sasa orodha ya mwisho watu ambao wataingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Kwa nafasi ya rais yuko mtu mmoja tu, mgombea mmoja, Engineer Hersi Ali Said. Nafasi ya makamu wa rais tuna wagombea wawili, Arafat Haji na QS Suma Mwaitenda. Wagombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji tunaye Saidi Baraka Kambi, tunaye Gerard John Kiinga, Sadi Mohamed Kimji, Semi Yusuf Semi, Seif Hamisi Gulamali, Muniri Saidi Suleiman, Wilbrod Rutaremwa Kilenzi, Salim Seif Rupia, Sylvester Bernard Haule, Livan Spanish Maro, Omar Hassani Kimosa, Alex Francis Ngai, Benjamin Jackson Mwakasonda, Rogers Gumbo, Yanga Evarist Makaga na Mustafa Imba. Tuna Mustafa Imba, Dominic Albinus nimemtaja tayari. Kwa hiyo hiyo ndio orodha yetu ya wagombea. Na baada ya kutangaza majina hayo, kesho ndio siku ya kampeni, tunazindua kampeni. Lakini na uchaguzi ulikuwa tarehe 10, lakini tumepokea taarifa kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wamesema tarehe 10 itakuwa sikukuu ya Eid. Kwa hiyo hatuwezi kufanya uchaguzi siku ya Eid. Kwa hiyo uchaguzi utafanywa tarehe 9 mwezi wa 7 siku ya Jumamosi mwaka 2022 katika ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center. Hivyo basi wagombea wanatakiwa kufanya kampeni kwa siku 5. Tukizindua kampeni kesho watafanya siku 4. Kwa hiyo leo baada ya kikao hiki nitakuwa nimezindua rasmi kampeni. Zianze leo. Kingine nilichotaka kuzungumza ni kuhusu uchaguzi wa matawi. Tulitoa extension uchaguzi wa matawi ufanywe mpaka tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2022 ambayo ni leo. Hivyo basi natangaza tena leo ndio mwisho wa kufanya uchaguzi kwenye matawi, na matawi yote yaliyofanya uchaguzi yalete orodha ya viongozi wao waliowachagua pamoja na muhtasari wa uchaguzi katika makao makuu ya klabu ya Yanga. Tawi ambalo halitaleta orodha yake, watu wake hawataruhusiwa kushiriki uchaguzi. Wasije watu wakaja siku ya uchaguzi ndio wanaleta orodha, hatutaruhusu. Asanteni. Asanteni kwa kunisikiliza.